Yaldaghannaka fa innahu thu'banu. E mwanadamu, jiepushe, itahadhari ulimi wako usije ukakugonga, kwani ulimi ni kama nyoka. Walidhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Jamiu Tirmidhi, anatuambia ya kuwa idha asbaha ibnu adam jamiu a'daihi tukaffiru lisan, mwanadamu akiamka asubuhi, akishaamka asubuhi, viungo vyake vyote asubuhi vinatoa nasiha kwa ulimi wake. Vinasema nini? Vinasema ittaqillaha fina ya lisanu, ulimi mwogope Allah. Fa innama nahnu bika, sisi viungo tunaishi na wewe katika mwili mmoja. Fa in istaqamta istaqamna wa in iwajajta iwajajna, ulimi ukinyooka na sisi tutanyoka, na ulimi ukipinda sisi sote tutapinda. Walidhalika katika Suratu Qaf Allah anasema nini? Idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah ameumba malaika wawili special wanatembea na mwanadamu. Mmoja yuko upande wa kulia anaitwa Raqib, na mwingine yuko upande wa kushoto anaitwa Atid. Kazi yao nini? Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, wanaandika kila anachokiongea mwanadamu na anachokifanya. Walidhalika lamma suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nas al-janna, Mtume Muhammad sema sallallahu alayhi wasallam ameulizwa siku moja, vitu gani vitakavyowapeleka watu sana peponi? Akasema vitu viwili: taqwa Allah, kumwogopa Allah, kumcha Allah, wa husnul khuluq, na tabia njema, maadili mema. Wasuil, na akaulizwa tena, an akthari ma yudkhilu nnasa nnara, vitu gani sasa vitakavyowapeleka watu wengi motoni? Akasema vitu viwili: alfamu, mdomo, walfarju, na utupu. Hivi vitu viwili leo ndio vimemaliza dunia, ulimi na utupu. Nikisema utupu mmeelewa? Tanzania tunamuita chairman. Hivi dunia ya sasa kumkuta mtu ameushinda ulimi wake, hatukani watu, hasengenyi watu, hawadhuru watu, ameshika ulimi wake na amemshinda chairman wachache. Utamkuta mtu bismillah masha Allah amemshinda huyu wa juu, chairman wa chini amemshinda yeye. Subhanallah. Falidhalik Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ana zaimu baitin fi rabadil janna, mimi Muhammad ni mdhamini wa nyumba inayopatikana mwanzoni mwa pepo, kando kando mwa pepo. Nyumba hiyo namdhamini nani? Liman taraka almiraa wa in kana muhiqqa, kwa yule atakayeacha mabishano, mijadala, mivutano, Makinzano, mizozano, hata kama ana haki ya kufanya hivyo. Kisha akasema wa ana zaimun bibaitin. Sasa anaenda step nyingine ya nyumba ambayo iko katika janna. Na mimi Muhammad nadhamini tena kwa mara ya pili tena, wa ana zaimu baitin fi wasati aljanna, mimi Muhammad nadhamini tena nyumba ambayo iko katikati ya janna. Sasa we chagua, wataka hii kando kando, wataka katikati. Wangapi wanataka hii kando kando? Wangapi wanataka katikati? Kwa wote mnataka katikati, eh? Hii ya mwanzo mwanzo mshaikataa, mnataka raha, au sio? Katikati ya janna, sio? Allah tupe nyumba zote mbili. Njoo sasa kwenye nyumba ya pili, anasema wa ana zaimu baitin fi wasati aljanna, na mimi Muhammad ni mdhamini wa nyumba ambayo ipo katikati ya janna, katikati ya pepo. Nyumba hii unamdhamini nani ya Rasulullah? Anasema liman taraka alkadhiba wa in kana maziha, nyumba hii namdhamini yule atakayeacha kusema uongo. Kenya mnasema nini? Urongo, ndivyo? Na Isiolo mnasema nini? Urongo, uongo. Kwa hiyo Isiolo na Dar es Salaam jiji la gharama sawa sawa, au sio? Mombasa kina Sheikh Abu Hamza asema urongo. Sasa Mtume anasema ukitaka nyumba ambayo iko katikati ya pepo, wala huna kazi kubwa, acha kusema uongo. Leo Waislamu wangapi ni waongo? Wengi sana. Allah anasema nini ndani ya Quran? Innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, hakika si vinginevyo wanaosema uongo ni wale ambao hawaamini aya za Allah. Anayesema uongo si mu'min. Almu'minu la yakdhib, mu'min hasemi uongo. Allah anasema tena katika suratu Tauba, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini. Wangapi wameamini Isiolo ni waone? Wangapi wana iman? Allahumma ij'alna min ahli al-iman. Enyi mlioamini, mcheni Allah, mwogopeni Allah na kuweni pamoja na wasema kweli. Walidhalika fi lhadithi sahih, katika hadithi iliyo sahih, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia nini? Alaikum bisidqi fa inna as-sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Shikamaneni na ukweli, semeni ukweli, kwani tabia hii ya kusema ukweli itakuongozeni katika njia nzuri, na njia nzuri itakuongozeni katika janna. Na mtu hatoacha kusema ukweli, na tabia yake ni kusema ukweli, maisha yake ni kusema ukweli, mpaka huko fil mala'il a'la, mbinguni ataandikwa fulan bin fulani aka msema kweli. Njoo sasa kwa wazee wa uongo. Wa iyyakum walkadhib, najiepusheni na uongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur wa innal fujura yahdi ila an-nar, najiepusheni na kusema uongo, kwani hakika ya tabia ya kusema uongo huwapeleka watu katika njia iliyo mbaya, huwaongoza watu katika njia iliyo mbaya.
Na njia mbaya huwapeleka watu motoni. Wala yazalu rajulu yakdhibu, na mtu hatoacha kusema uongo. Wayataharra alkadhiba, na mtu hatoacha kujipamba na tabia ya kusema uongo. Hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka ataandikwa huko kwa Allah fulan bin fulan aka msema uongo. Subhanallah, subhanallah. Tulieni basi Waislamu. Mashekh, hivi kwa nini nyinyi binadamu mnaogopa mvua? Haya ni maji ya moto au maji ya baridi? Si Allah akasema waanzalna minas samai maan tahura, tumeteremsha maji kutoka mbinguni, maji masafi. Yaani Waafrika hawaogopi risasi, hawaogopi bodaboda, hawaogopi jam za barabarani, wanaogopa mvua. Nyumba ya pili ambayo iko katikati ya pepo, katikati ya janna, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema nyumba hiyo na muahidi na mdhamini yule atakayeacha kusema uongo. Mpaka sasa Mtume amezungumzia tabia ngapi mbaya? Mbili. Tabia ya kwanza kubishana, ubishi. Tabia ya pili kusema uongo. Kisha akaenda step ya tatu akasema wa ana zaimu baitin fi a'la aljanna, na mimi Muhammad ni mdhamini wa nyumba ambayo iko daraja la kwanza la pepo, first class. Haya, wachagua nyumba gani? Ya kwanza, ya katikati, au wachagua first class? Haya, nani anataka ya kwanza? Nani anataka ya katikati? Nani anataka first class? Ma'a nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Nyumba hiyo bana, kuipata ni kazi. Kuipata? Hebu tumuulize Mtume, umesema nyumba za janna zipo katika level kuu tatu. Nyumba ya kwanza kando kando mwa janna, nyumba hiyo unamdhamini yule atakayeacha kubishana hata kama ana haki ya kubishana. Ukaja tena kutuambia nyumba ya pili ipo katikati ya janna, ukatuambia nyumba hiyo unamdhamini yule atakayeacha kusema uongo hata kama anafanya mzaha. Kisha ukatuambia wa ana zaimu baitin fi a'la aljanna, na mimi Muhammad nadhamini nyumba iliyopo daraja la kwanza la pepo, sehemu high quality. Nyumba hiyo ya Rasulullah unamwahidi nani? Aliyefunga sana? La. Aliyeswali sana? La. Aliyekwenda haji sana? La. Aliyekwenda umra sana? La. Nani sasa? Anasema nyumba hiyo ya tatu ambayo ndio first class, anasema nyumba hiyo namwahidi nani? Liman hasuna khuluquhu, yule ambaye atakuwa ana tabia njema, tabia nzuri na